Kuna video ambayo nimeelezea kuhusu harufu mbaya mdomoni. Nimeelezea chanzo chake na inakuwaje inatokea, nikaelezea na baadhi ya njia za kutumia ili kupunguza harufu mbaya mdomoni. Sasa kwa sasa hivi nimeona nilete njia nyingine ambayo hii ni njia ambayo unaweza ukatumia kwa uhakika wa 100% kuondoa harufu mbaya kwenye kinywa chako. Ila kwanza kabisa naomba please msisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment kwa ajili ya support yenu. Na pia kama una swali lolote please usisite, uliza. Una swali lolote linakutatiza usisite kabisa kabisa. Kama nilivyoelezea katika video zilizopita, kama huja kuicheki unaweza kuicheki pale ukaiona kwamba chakula unachokula mdomoni kina nafasi kubwa sana ya kudetermine wewe harufu yako ya mdomo. Kubwa sana chakula unachokula. Ukiacha chakula unachokula, nikaelezea pia kuna magonjwa ambayo, kuna ugonjwa ambao kwa kawaida wenyewe ndio unaonekana kama chanzo cha mdomo kunuka. Lakini pia tukaelezea kuhusu magonjwa ambayo tuelezea majipu kwenye koo na mambo mengi tulielezea. Unaweza kucheki video ile kama hujawahi kuiona. Lakini pia tukaelezea kuhusu mmeng'enyo wa chakula, jinsi gani unavyofanyika usiku na hewa ndogo ya oxygen inayopatikana kwenye mdomo usiku unapokuwa umelala inaweza kusababisha yaani kukosekana kwa hewa ya oxygen kunaweza kusababisha mdomo kunuka usiku. Sasa wanakabilianaje na tatizo la kutoa harufu? Wengine wanatumia jojo, pipi, wengine wanakula ndizi asubuhi na mapema, hasa kwa wenye hangover ya pombe. Kama una hangover ya pombe, ukinywa ndizi inasaidia pia kuondoa harufu. Wengine hutumia maji ya moto katika kusukutua na kusafisha kinywa, na wengine wanatumia bidhaa za viwandani. Kuna madawa haya, kuna zingine. Watu wengi wanatangaza sana hili swala. Lakini kuna njia moja ambayo inafanikisha jambo kubwa sana kuondoa harufu ya mdomo kwa yani hizi zingine zinazotumika sasa hivi zinaondoa harufu ya mdomo kwa muda tu. Sasa ndio nataka kuelezea njia ambayo inaweza kukusaidia ukatibu kabisa. Yani unaweza ukaachana kabisa na, yani ukasahau hata kama ushakunuka mdomo, tena kwa bei rahisi kabisa, kwa sababu ni vitu ambavyo unatumia siku zote nyumbani, ni vitu ambavyo unaweza kununua kwa bei rahisi na ukatengeneza tiba yako hii. Umeona? Okay, kwa kawaida hii tiba inatakiwa uwe na vitu vitatu. Inatakiwa uwe na asali, mdalasini na limao, ambavyo vinaweza kukusaidia kuondoa kabisa ile tatizo. Asali halisi, anatafuta asali ambayo asali mbichi, na kwa sababu ile ina sifa ya kukabiliana sana na bakteria. Asali kwa hiyo itasaidia sana kuua bakteria wabaya wote ndani ya mdomo wako, tofauti na sukari ambayo inaweza kuchochea kuzaliwa kwa bakteria hao mdomoni. Pia mdalasini huua bakteria wanaosababisha harufu mbaya kwenye kinywa. Kimsingi tunashauriwa kuwa na mazoea ya ikiwezekana kutafuna mdalasini kila siku. Kuna watu wanatumia kwenye chai, lakini ukiweza kutafuna inasaidia sana. Pia kwa hiyo muunganiko wa hivi vitu ulifanywa na utafiti kimataifa na kuonekana kwa asilimia kubwa sana bakteria wanauliwa na hivi vitu mdalasini na asali. Una uwezo mkubwa sana wa kuua bakteria ambao wapo kwenye kinywa chako. Sasa limao linaingiaje? Limao yenyewe lina sifa ya kung'arisha meno. Hiyo ndio sifa yake kubwa. Inang'arisha meno na inaacha meno katika hali ya kupendeza. Pia kinywa kinakuwa kisafi sana. Kwa hiyo unapoua bakteria, ukang'arisha meno yako, unakuwa unaweka kuwa na kinywa ambacho kina harufu nzuri. Pia limao pia ina sifa ya kuondoa bakteria waliojificha ndani ya fizi. Kuna bakteria wengine wanajificha ndani ya fizi kabisa. Unaweza kutumia mdalasini au ukatumia mdalasini au asali na ukashindwa kuwa reach wale bakteria. Lakini unapotumia limao inasaidia sana kuingia ndani kabisa ya fizi na kuondoa bakteria ambao wamejificha. Kwa hiyo ukiacha tu kung'arisha na kuweka harufu nzuri, pia inaondoa bakteria. Kwa hiyo inachotakiwa hapa kikubwa, nataka nikuelezee jinsi ya kuandaa hiyo dawa. Unatakiwa uzingatie sana. Umeona? Kwa sababu inatakiwa uweke kila kitu kwa kipimo. Hakikisha kwamba unapoandaa dawa hii usiweke limao nyingi, kwa sababu inaweza hata kuharibu meno. Inaweza kabisa kuharibu. Hiyo unaona inang'arisha, inaua bakteria, lakini inaweza pia kuharibu. Kwa hiyo unahakikisha unaweka limao kiasi. Sasa jinsi ya kuandaa dawa ya kukabiliana na harufu ya mdomo kutumia vitu vitatu tulivyosema, asali, mdalasini na limao, ni kama ifuatavyo.
Mchanganyiko wetu utakuwa na juisi ambayo itatokana na malimao mawili ambazo zimevunwa hivi karibuni. Tutakuwa na nusu kijiko cha unga cha mdalasini, then nusu kijiko au kijiko kimoja cha baking soda au sodium bicarbonate, then kijiko kimoja cha asali. Unatakiwa uwe na kikombe kimoja cha maji moto, maji ya moto ambayo ni safi, ikiwezekana uchemsha na chuja. Then tafuta chupa safi au kikombe kwa ajili ya kuhifadhia. Unafanyaje sasa maelekezo? Unatakiwa uchanganye vyote kwenye chupa safi au kikombe iko tupu ambacho umekiandaa, kisha unatikisa tikisa mpaka unahakikisha vimechanganyika sawa. Then baada ya kutikisa mpaka unaona vimechanganyika sawa, hakikisha kila baada ya kupiga mswaki sukutua kwa dakika chache mchanganyiko huo. Unapiga mswaki, tengeneza mazingira, tengeneza mazoea ya kupiga mswaki asubuhi na jioni. Kwa asubuhi unapopiga mswaki unasukutua yale maji, unasukutua, sio umeze, unasukutua, sukutua vizuri, then unatema. Usukutue mchanganyiko huu zaidi ya mara moja kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukaweza unasukutua asubuhi au unasukutua jioni. Umeona, unapiga zako mswaki asubuhi unasukutua, au unapiga jioni mswaki unasukutua. Yote ni heri. Tumia mara moja tu kwa siku. Na inashauriwa zaidi utumie asubuhi. Utafurahi, utakuwa na kinywa kizuri cha harufu nzuri na utaona mabadiliko makubwa sana baada ya muda mfupi. Asanteni sana.